Tunaendelea na series yetu ya barabara ya kufata na tunaingia katika point number 6, anasema usife na ndoto yako. Watu wengi leo duniani tunaondoka, tunakufa tukiwa tunakufa na ndoto zetu. Lakini hapa katika kitabu chetu cha barabara ya kufuata anasema usife na ndoto yako, sababu watu wengi wanakufa na ndoto zao. Mungu ametupa mambo mengi ya kufanya. Mungu ametupa nyimbo za kuimba. Mungu ametupa wengine kuwa madaktari. Mungu ametupa wengine kuwa wagunduzi wa balbu kama kina Thomas Edison. Mungu ametupa wengine kuzindua magari kama kina Henry Ford. Mungu ametupa ndoto kibao, lakini kuna watu wanakufa na hizo ndoto. Kuna watu wanakufa na vitabu vyao. Kwa mfano kama mimi hapa leo nisingeweza kutoa hichi kitabu, basi mimi nilikuwa nakufa nacho. Ndio maana mhamasishaji maarufu nchini Marekani anaitwa Les Brown anasema mahali pekee tajiri duniani ni makaburini. Kwa nini? Anasema kwa sababu kuna watu wengi wamezikwa na utajiri wao, utajiri wa maarifa. Kuna watu wamekufa na vitabu ambavyo walitakiwa kuandika, labda wangeuza ingekuwa vitabu duniani vingetumika. Lakini kuna watu wamekufa na ugunduzi wa tiba fulani. Lakini kuna watu walikufa na nyimbo nzuri ambazo zingeweza kutikisa duniani, kwa sababu waliogopa kuchukua ile hatua ya kwanza ya mtoto kutambaa. Watu wengi wanaogopa kufuata ndoto zao, wanaogopa labda watachekwa, wanaogopa na nini. Maana kuna mwanafalsafa mmoja ambaye ni mwandishi pia wa habari, anasema, anaitwa Norman, anasema kwamba ni kitu kibaya sio kifo, bali kile kinachokufa ndani yetu wakati tunaendelea kufanya nini, tunaendelea kuishi. Hicho ndo kibaya, kwa sababu mtu anaishi lakini hamna kitu chochote anachofanya, anaishi kama kuishi, afuati ndoto yake, afanyi chochote kile. Kwa hiyo tuamue kuchukua step ya kwanza. Watu wengi wanapenda kuanza kufanya nini? Wanataka waanze tu kukimbia. Hapana, katika mafanikio kuna stage. Kuna stage ya kwanza utakuwa unakosea, kuna stage ambayo utapatia. Kwa hiyo usiogope kitu chochote kwamba, lakini hakikisha tu kwamba haufi na nini? Haufi, usife na ndoto yako. Unahakikisha unapoondoka hapa duniani, hakikisha ndoto yako umeifanya kwa kutetemeka, kwa kutambaa, kwa kufanya vyovyote vile. Hakikisha unadondoka, unanyanyuka mpaka siku unakamilisha ndoto yako. Don't die with your dream. Usife na ndoto yako.